Habari, kwa mara nyingine tena Mwijage naongea. Watu wengi wanafanya biashara ya mtandao lakini hawalipwi. So mimi nakufundisha ni jinsi gani utakaofanya biashara yako ya mtandao na utalipwa kama ukifanya sahihi. Kama ufahamu kitu chochote kuhusu biashara ya mtandao, subscribe katika channel yangu, andika neno mfumo wa biashara ya mtandao. Kuna video nzuri sana ambayo ni generic inaelezea biashara ya mtandao ni nini na mfumo wa biashara ya mtandao ukoje na inafanyaje kazi biashara ya mtandao na kwa nini watu wafanye biashara ya mtandao. Ni video ambayo unaweza ukaitumia, lakini vile vile ni video ambayo itakupa insight kuelewa kuhusu biashara yetu ya mtandao. Leo nataka nifundishe moja ya vitu muhimu sana katika biashara yetu. Hichi ni kitu kikubwa vile vile. Nimeona watu wengi wanafanya kazi nyingi katika biashara yetu. Kwenye biashara yetu kuna kazi za kufanya follow up, yani kufuatilia watu ambao wamekuahidi labda. Kuna kazi za kuwafundisha watu wengine ambao wameanza biashara. Kuna kazi nyingi. Nimeona watu wengi wana focus kwenye kazi ambazo sio sahihi. Nimeona watu wamefocus mara nyingi wanasoma kampuni inalipaje, yani wanaangalia ile compensation plan. Anatumia muda mwingi kusoma compensation plan au anasoma sana kuhusu bidhaa, anasoma bidhaa, anajifunza sijui bidhaa fulani inafanya nini, hapo amwambia hata mtu mmoja kuhusu hiyo bidhaa inachokifanya. Sasa nataka nikurahisishie kwamba tunalipwa kwa kufanya vitu vikuu vinne katika biashara yetu. Okay? Vitu vikuu vinne. Kitu cha kwanza, tunalipwa pale ambapo tutakuwa tuko bize tunawaelezea watu faida za bidhaa. Maanake hao watu watakuwa wateja wetu, maanake tunawaambia faida za bidhaa fulani. Okay? Vile vile tunalipwa kwa kumuelezea mtu fursa ya biashara. Kwa maanake huyo mtu kwa kumuelezea fursa ya biashara, maanake huyo mtu atajiunga, atakuwa mfanyabiashara, maanake utaingiza hela. Lakini vile vile yule mtu aliyejiunga tunalipwa kama tutamfundisha yeye kutafuta wateja au aweze kuwaelezea watu wengine faida za bidhaa. Maanake yule mtu ameanza, unatakiwa umfundishe. Maanake kwa kumfundisha yule mtu, maanake utaongeza wigo wako wa kuuza, maanake yeye akiuza wewe utalipwa. Lakini vile vile tunalipwa kwa kumsaidia huyo mtu au kumfundisha aweze kufahamu jinsi ya kuwaelezea watu wake jinsi ya kuanza biashara. Maanake watu wake kaanza biashara, wewe utalipwa. Kwa hiyo tunalipwa si wenyewe tukiuza, tunalipwa tukiwaelezea watu wetu namna ya kuanza biashara, tunalipwa kwa kuwafundisha watu wetu jinsi ya kuuza, tunalipwa kwa kuwafundisha watu wetu jinsi ya kuwaelezea watu wengine jinsi ya kuanza biashara. Umeona? Lakini kwenye kuwafundisha watu nimeona watu wengi wanakuwa ni manager, kwamba anakaa pale yeye kazi yake ni kuwafundisha tu watu ambao wapo active. Hapana. Unalipwa zaidi ukiwa unaenda wewe nje unaelezea watu na unatafuta watu wapya, lakini vile vile wewe mwenyewe unakuwa uko busy kuwafundisha watu wengine. Hizi kazi nyingine sio mbaya, ni kazi nzuri. Kwa mfano kazi ya kusoma vitabu, kusoma compensation plan, sijui kusoma bidhaa inafanya kazi gani, hizo ni kazi ni nzuri, lakini hizo kazi unatakiwa uzifanye muda ambao utafute muda wako wa kuzifanya. Maana yake inaweza kuwa usiku umeamka, uache ulale ili ufanye hiyo kazi ya kujifunza jinsi biashara inavyoweza kulipa. Okay? Tafuta muda ambao ni prime, sio muda ambao unatakiwa uwe busy kuongea na watu. Nimeona watu wanatumia muda siku nzima, mtu anajifunza bidhaa gani inafanyaje kazi. Huo muda tumia muda wako wa ziada, huo muda labda wa usiku, okay? Muda ambao sio muda sahihi kwa ajili ya kuelezea watu biashara. Sasa usiku, tumia usiku wako, punguza usingizi, jifunze jinsi ya kufanya jinsi bidhaa zinavyosaidia watu. Jifunze compensation plan, soma personal development na nini. Lakini personal development huwezi kusifanye kipindi ambacho cha mchana ambacho unatakiwa uwe busy kuelezea watu. Kwa hiyo kila saa unapokaa jichunguze. Je, ninamuelezea mtu fursa ya biashara? Je, ninamuelezea mtu faida za bidhaa? Je, ninamfundisha mtu mpya kuelezea watu faida za bidhaa? Je, ninamfundisha mtu mpya kuelezea watu fursa ya biashara? Kwa sababu kwa kufanya hivyo vitu utalipwa. Asanteni jamani. Jamani, kama ufahamu kitu chochote kuhusu biashara ya mtandao, subscribe katika chaneli yangu, lakini vile vile tafuta video inayoandikwa mfumo wa biashara ya mtandao. Hiyo ni video ambayo ni generic. Okay? Ni generic video ambayo haielezei chochote kuhusu kampuni yoyote. Jamani, mabibi na mabwana, muda wa kulipwa kwenye biashara ya mtandao umefika. Huu ndio muda sahihi. Asanteni. Harry Mwijage.